Dangers of unbelief and disobedience. Praise the name of the Lord. Unbelief and disobedience ni kitu kimoja ambacho kinamchukiza Mungu sana, na ni kile ambacho kinamfanya Mungu ama kilimfanya Mungu akatayarisha dhabihu moja na ya kutosha ambayo ni ya mwana kondoo wa Mungu, mwana kondoo wake ambaye ni Kristo Yesu, God the Son, ili ya kwamba aje amwage damu kwa sababu yetu, na yeyote atakayeamini, atakayemwamini na amtii huyo, basi atapata uzima wa milele. Na kwa hivyo katika harakati hiyo ya kuamini na kutii, kuna kitu kinaitwa unbelief na disobedience na ambayo inaambatana pamoja. Unbelief, of course, is refusal to trust in God or to trust God, and which manifests in disobedience. Yeah, kutoamini ni kutokuwa na tumaini kwa Bwana, unakosa kumtumainia Mungu na matokeo yake inakuwa ni obedience. Ndio maana the topic today inapelekana vizuri, unbelief and disobedience and its dangers, because ni hatari sana wakati mtu anakosa kumwamini Bwana ama kumtii Bwana, ambayo ina result from unbelief. Praise the name of the Lord. Na dangers ni nyingi, lakini niko na chache tu, but let's read the scriptures from book of Jude verse 5, 6 and 7 na Hebrews chapter 3 verse 12. Wacha tuanze na Hebrews chapter 3 verse 12. You see, God is always against unbelief. Mungu anakuwa kinyume na kitu kinaitwa kutokuamini, unbelief. Wahibrania sura ya 3 mstari wa 12 na maybe wa 19. Take heed, brethren, lest there be in any of you an evil heart of unbelief. It's called an evil heart. Unbelief is a very dangerous heart, an evil heart. How? In departing from the living God. Unbelief inasababisha kuondokea Mungu, departing from God. Angalieni, kwa Kiswahili nasema, angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kutokuamini ni kujitenga na Mungu aliye hai. Praise the name of the Lord. So this one gives me the definition ya unbelief. Unbelief is detaching yourself or departing from the living God, is not trusting in him, ni kutokumwamini, ni kutokumtegemea, ni kutomtazamia kwa jambo lolote, na inakuwa ya kwamba wewe mwenyewe unakuwa na self satisfaction. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unakuwa sasa wewe unajihisi ya kwamba I don't need anything, I don't need anybody, I don't need even for this matter a super being, a God that I cannot see, a God mwenye hata sina kumuona, hata sijawahi msikia, hata sijawahi muona akifanya mambo. Nasikianga watu wanafanya hata miujiza, nasikianga wenye wanasema ati miujiza imetendeka, kiwete ametembea, kumbe ni fake, hakuna Mungu. Mimi that one is already unbelief. And your unbelief is very dangerous because it is a weapon, it is one of the tools of the devil, and a great weapon of the devil to bring people down. And this one is especially with the house of believers, not the house of unbelievers. Sio wale ambao hawajaokoka, lakini ni wale ambao wanasema nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana. That is where the devil throws unbelief, or he wants to have unbelief in that katika kundi hilo, ili ya kwamba kuwe na watu wa kuanguka. The Bible says here, take heed brethren. It is taking heed, kujiangalia, kuangalia. Kwa hivyo Mungu ako makini sana kutuambia wa Kristo, if you are there and you are a believer, you are being told to be very keen. Take heed. Take heed. Take heed is a phrase ambayo inaelezea umakinifu, kuchukua umakinifu na kukua wa kuchunguza vizuri sana. Being very keen, being very unakuwa kwamba hata kile kidogo kabisa unakiangalia na kukichunguza vizuri, ili ya kwamba kisije kikakutia unajisi. And take heed brethren, lest there be any. Kwa hivyo angalieni ndugu zangu, usiwe katikati mmoja wenu Mwenye moyo mbovu. So a heart that is evil, God does not want us to have. That is a heart of unbelief. Na hiyo ndiyo Mungu anasema angalieni kusipatikane moyo wa aina hiyo. Kusiwe katikati yenu ama katika wewe, katika mtu yeyote, katika mimi, kusikuwe na moyo wa unbelief, because unbelief inafanya mtu awe kinyume na hata Mungu. Let me read another text here, na ili ya kwamba tuandamane vizuri. Let me see verse 19. Biblia inasema hivi. So we see that they could not enter in because of unbelief. Basi tunaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kuto kuamini kwao. These are the children of Israel, of which maybe along the way I'll give you the few examples of people ambao walikuwa na unbelief and disobedience and their punishment, yeah, which is a warning to the believers. Na kwa hivyo nitatoa baadaye warnings kama nne haraka haraka, na Mungu atatubariki. So hapa wana wa Israeli hawakuingia kwa sababu ya unbelief. Kwa hivyo unbelief dangers yake ni nyingi sana, lakini nne peke yake nasema. Number one, it hardens the heart. Inafanya moyo kuwa mgumu, na huu unaitwa moyo mbovu. Mungu akasema ama na Ezekieli, nitawaumbia moyo wa nyama siku za mwisho. These are the days ambayo atatuumbia moyo wa nyama. Lakini wengi badala ya kukubali moyo wa nyama ukuwe ndani yao, they harden their heart. They harden, which is not the will of God. The will of God is to create in us a soft tissue heart, a very soft heart. A soft heart meaning kupokea neno la Mungu, which is the heart of the flesh, a heart that is fleshy, to receive, easily absorbing, easily taking the word, easily receiving from God, and easily putting it into practice. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anafyonza, anachukua neno la Mungu, analishika, analinyonya, analitia ndani ya moyo wake na analitimiza, analifanyisha kazi. Huyo ndiye inaitwa moyo wa nyama, moyo mwororo kama nyama. Praise the name of the Lord. So what is happening is that unbelief brings or hardens that soft heart. Moyo wa nyama inaufanya kuwa mgumu. Number two, it provokes God's wrath. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ghadhabu ya Mungu iko tu mahali fulani, ameiweka tu hivi. I'm coming to bring down the wrath upon man. Let me hold it. Lakini ikiwa pale unaichokoza, toka, wacha kufichwa hapo, wacha kukaa hapo, chomoka, chomoka. Kile unatumia ni nini? Kuchokoza unbelief. Praise the name of the Lord. Unbelief is dangerous. Another danger is that it prevents believers getting into God's rest or entering, I say Canaan, figuratively entering Canaan. Wana wa Israeli kuingia Kanani walihitajika sana kuanzia Misri walipokuwa wanatoka huko, yeah? Na the promise was, I will take your children, Abraham, to this land I have given them, and to Jacob too, and even to Isaac. He promised and he said, your children, your generation, I shall give this land. And who are this generation? Ni wale walienda Misri na wakaenda kukombolewa na Musa, Mungu akimtumia. Na walipokuwa wanatoka Misri, au walikuwa wanaambiwa tu naenda kumwabudu Bwana na katika nchi tuliyoahidiwa babu zetu, Bwana Mungu aliahidi. Now, failure happened along the way. What happened? Unbelief, hawakuingia. So it prevents people from getting into God's rest. Another thing, na mwisho, it opens doors for more sins. Unbelief huwa inafungulia dhambi nyingi sana. Huwa anasema hivi, hata nikifundisha mahali fulani ama hata kanisani, naambia watu dhambi moja, one sin leads to another, and that one leads also to another. So one leads to two, two leads to three, three leads to four, four leads to five. Unbelief is always number one. Ukiwa na kutokuamini, unakuwa na dhambi number one. Hiyo ni dhambi number one, ndio inafungulia dhambi zingine zote. Inafungulia uasi, inafungulia fitina, inafungulia matukano, inafungulia hatred, inafungulia kila aina ya dhambi, chuki, wivu, every sort of, yeah? Hata wivu wenye unauona all around kwa social media against the people of God, against the church. It started from somewhere, unbelief. Praise the name of the Lord. Ilitokana na unbelief. Mtu fulani Alikosa kumtumainia Mungu, alikosa kumwamini Mungu, alidepart from the living God. He departed or she departed from the living God. And therefore what she is doing or is doing is now being used by the devil to pull others so that they may go together. Do not be there to be pulled. Do not get into unbelief. Unbelief opens doors for more sins. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Unbelief is dangerous. In Jude chapter 1, verse 5 and 7, the Bible says, tena napenda kuwakumbusha ijapokuwa mmekwisha kujua haya yote, ya kwamba Bwana akiisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri, aliwaangamiza baadaye wale wasioamini. Praise the name of the Lord. And now I bring you to the punishments ambazo ni za zilifanyika kama example. Examples of punishment of unbelief. Unbelief is punishable, is a great sin of to be judged or to be punished. A great sin, a very big sin that causes God to rise up unto judgment and to cause judgment to be there. Right now, we have the examples, about four of them, of these people ambao they were judged as a result of unbelief. These are also part of the dangers because the wrath of God has inakuwa imechokozwa. Ghadhabu ya Mungu, hasira za Mungu ambazo Mungu amezihifadhi kuadhibu dhambi na kuadhibu shetani na malaika zake, na vile atakavyofanya ameweka kama akiba. But katika Agano la Kale akawa ya kwamba anaonyesha kile ambacho amekiweka kitafanya kazi namna gani. Number one is the Israelites. The Israelites are a good example of what unbelief brings about or causes. Israelites in verse 5, katika Jude verse 5, the Bible says, I will therefore put you in remembrance, though ye once knew this, how that the Lord, having saved the people out of the land of Egypt, afterward destroyed them that believed not. Tena napenda kuwakumbusha ijapokuwa mmekwisha kujua haya yote kuhusu Israelites out of Misri into the wilderness, even through Canaan, ya kwamba Bwana akiisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri aliwaangamiza baadaye wale wasioamini. Hakuwaangamiza wote, aliwaangamiza nani? Wale wasioamini. Kutokuamini inafanya Mungu akuje anaangamiza. Praise the name of the Lord. And you see, high privilege does not make one immune, even though God may regard you. Na unakuwa ya kwamba uko katika kitengo ambacho kinaonekana kabisa wewe ni Mungu amekujalia, uko na kibali cha Mungu. It does not make you to be immune. Haikupi ulinzi wowote kwa ghadhabu ya Mungu ama kukuzuilia ghadhabu ya Mungu. Hapana. Unbelief ikiingia haina kitu kama ati ya kwamba uko privileged. Praise the name of the Lord. These people were privileged. Israelites were a privilege of God on the face of the earth. The only nation that God called my nation. My nation. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo japokuwa ni my nation, katikati ya my nation kukawa na watu wako na unbelief. He did not hold back ati kwa sababu he has privileged them. No. Ati kwamba amewaita my house, my family, my what? My nation. Praise the name of the Lord. Wale walikosa kuamini, tumeona katika Hebrews 3 verse 12 ya kwamba wale walikosa kuamini aliwafanya nini? Aliwaangamiza. Let's see again. Bwana Yesu asifiwe. Angalieni ndugu zangu, usiwe katikati mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu. Verse 19 ikasema, basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Praise the name of the Lord. Nani yao? Wana wa Israeli, because of unbelief. They believed not. Verse 18, tena ni akina nani aliyowaapia ya kwamba hawataingia katika raha yake ila wale walioasi? That is those people who are unbelieving, those who have unbelief. Waasi, rebellious, disobedient. Praise the name of the Lord. Ni wale tu peke yake waasi waliambiwa kwamba hamutaingia. I say you shall not enter into my rest. Praise the name of the Lord. Unbelief It's very dangerous. In of course, hiyo story kitaka kusoma in Numbers chapter 13 verse 26 to 33 and also chapter 14, the whole of chapter 14 maybe up to the verse 29. Yeah, Mungu atakubariki sana, because although a man has received the grace, today in the church we have the grace of God. And even though you have received the grace of God, that one will not stop you from getting this punishment or this war, this judgment. Praise the name of the Lord. This punishment is always there to everyone that who is unbelieving, because even though you receive the grace of God, you might still lose his eternal or your eternal salvation if you drift into disobedience and unbelief. Mtu akiondokea kuamini, aingie kwa kutokuamini na kutokutii Mungu, what happens is that you trigger the wrath of God, na haikufanyi kuwa ya kwamba hata kama uko na neema kubwa namna gani, kuenda kwa uinjilisti, kienda kwa uimbaji, uko pale sana, kwa waombaji, prayer warrior, the grace is great upon you. It will not stop the judgment of God to come upon you if you come into unbelief. It's conditional if you are in unbelief. Number two example is the angels in verse 6 of Jude. Utakuta kuna malaika ambao walishikwa wakafungiwa, and these angels came to earth and corrupted mortal women, wanawake. Biblia inawaita the daughters of men, and they saw that they were very beautiful. Genesis chapter 6 verse 2, that they saw the daughters of men were so beautiful, good looking, and therefore lust ikaingia. Danger of looking lustfully. Yeah. Wewe mwanaume hapana angalia mwanamke lustfully. Wewe mwanamke hapana angalia mwanaume lustfully. Unaanza kuangalia, unaona hii mtu wa miramba minne, we American hayo, we hii sura mzuri, hii kimpole, hii anaonekana anaongea vizuri. Sasa unaanza kuimagine mambo ingine. That is the spirit of lust. It has come as a result of you looking and admiring. So lust, unbelief inafungulianga mambo kama hayo. Malaika wakatoka mbinguni. Walipotoka mbinguni kwenye utukufu walio na utukufu, imagine, because of lust they gave up their glory. Just imagine how wanatoka kwenye utukufu wa Mungu, kwenye tuna desire kwenda, kwenye tuna desire kuwa, kwenye tuna desire kudumu, kwenye tuna desire kukaa. Wao wanatoka because of being pulled or attracted by what they see. Praise the name of the Lord. They forget where they are. Wakasema, tuende tuwapate, hey, these are very beautiful, women and daughters of men, let's have. And they got them pregnant. Now, of course, marrying whoever they wanted, or I don't know whether they married or they just went and slept with them. Na wakazaa majitu. Majitu waliitwa Nephilim. Praise the name of the Lord. And therefore uovu ukakuwa mwingi. This evil ambayo wamefanya ikafanya ya kwamba Mungu aghadhabike. And what, ama akasirike na asikie kwamba kuna ghadhabu. And therefore what he did is that he imprisoned them in the abyss of darkness. This is where they have been locked in forever, in very big chains, okay, awaiting judgment. Yeah, so verse 6 inasema, and the angels which kept not their first estate, but left their own habitation, he has reserved in everlasting chains under darkness unto the judgment of the great day. Na malaika hawakuilinda enzi yao wenyewe, imagine. Oh. Lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, akawaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu, awaiting judgment. Praise the name of the Lord. They are somewhere in abyss, in Tartarus, awaiting judgment, locked there. Praise the name of Jesus. And therefore, if God did not spare them, if God hakuwa spare, then who are we if we go to unbelief? If tukikosa kuamini, nama tukiingia kwa dhambi, tukikosa kumtumainia Bwana, tukikosa kumhubiri Mungu, tukikosa kumtangaza Mungu, tukikosa kucontend, kupigania imani yetu honestly, kwa bidii. Yeah? Who are we? We need to contend for our faith and believe kabisa, having total faith, believing in God and having Obedience to his word, na tutii kabisa, kwa sababu kama Mungu hakuspare hawa malaika, then we human beings are just but ambao tumefanyika just a little lower than angels. Who is man? You have just created him or made him to be a little lower than angels. Praise the name of the Lord. The angels are somewhere. They have all the glory. They are spiritual, yeah, celestial beings, such that they can go anywhere they want. And this one misused what their freedom. They misused, wakamitumia vibaya mamlaka yao, na Mungu akawashika mateka. Jambo la tatu ama example ya tatu, it is the world of the ungodly people, ungodly men or evil men during the time of Noah. Na hiyo ni wakati ule malaika baada ya wao kushuka wakasababisha uovu ukakuwa mwingi. In fact, there before they came, uovu uliokuwepo ulikuwepo, yes, but when they did come, they caused a lot of evil to be on the face of the earth. And therefore, wale waliozaliwa kama majitu, imagine, they were big. In fact, the Bible says they were so big, about 4 meters tall, 4 meters. Mi mwenyewe ni about 1 meter, hapo unaniona. Hebu hesabu mara 4 yangu juu, jitu. Na sio kembamba, maduong. Na sasa kile kilitendeka ni kwamba they were so evil, they were so cruel, and because of the intelligence they had, because they were angels, they knew the formulas of things and how to do things, and therefore kulikuwa na uovu mwingi sana, and every living thing was like corrupted. And God said, I will destroy every living thing. That's what he said. Mungu alisema hivyo, I will destroy every living thing. Lakini akamuokoa Noah na watoto wake 7 pamoja na wanyama wenye Bwana Mungu alichagua waingie. Labda ni wenye hawakuwa corrupted. Praise the name of the Lord. If you read in 2 Peter chapter 2 verse 5, Biblia inasema ya kwamba, and he spared not the old world, but saved Noah, the eighth person, a preacher of righteousness, bringing in the flood upon the world of the ungodly. Wala hakuuachilia ulimwengu wa kale, mbali alimhifadhi Nuhu. Ulimwengu wa kale is that kind of vile ulikuwa uovu. In ukienda Genesis chapter 6 maybe verse 3 or kuanzia verse 1 soma 2, utakuta Mungu akisema vile ambavyo uovu huo uko. There was so much evil, ikamkasirisha Mungu na ghadhabu yake ikawaka, and therefore the flood was sent. Na si flood kama yenye ilikuja Friday, pana. Praise the name of the Lord. Na kama hiyo ni ghadhabu ya Mungu inafanyika, maybe we should learn a lesson and we should also learn from this. Praise the name of the Lord. Ya kwamba Mungu anaweza tuma, anaweza sababisha, anaweza fanya, because God is supreme. I have heard people asking and saying, wakiquestion, sasa huyu Mungu wenu mnasema ni Mungu wa upendo, Mungu anapenda mtu. Sasa kwa nini anasababisha mambo mabaya? Na kwa nini shetani anaruhusu shetani si angemshika mara moja malize uovu ukwishe? Yeah, God is supreme. Nobody can ask him a question. Whatever he chooses to do, he does. Ekenagia agĩka wega na agĩka ũru. Hiyo ni kusema anajifurahisha akitenda mema na mabaya, maovu na mema, akiyatenda yeye kwake si kitu. Praise the name of the Lord. He is such holy. Bwana Yesu asifiwe. Such that he does whatever pleases him. That is what the Bible says. Praise the name of the Lord. Therefore, kuchagua kuwafagia watu wote na uovu wote, akauondoa na akabakisha mzazi wetu sasa aliyetuzaa sisi wote wanadamu, Nuhu na watoto wake watatu na wake zao na mke wake Nuhu. Praise the name of the Lord. Hiyo yeye aliamua kufanya hivyo na it is unquestionable. Praise the name of the Lord. He cannot be asked a question. Number 4 na ya mwisho, it's the example of Sodom and Gomorrah. Sodom na Gomorrah and the cities around in 2 Peter chapter 2 verse 6. The Bible says, Biblia inasema ya kwamba katika waraka wa pili wa Petero mlango wa pili mstari wa 6, tena akaihukumu miji ya Sodoma na Gomora, akiipindua na kuifanya majivu, akaifanya iwe ishara kwa watu watakaokuwa hawamchi Mungu baada ya haya. He did give an example of hell destroying people because of their wickedness and because of not regarding God.
Praise the name of the Lord. Sodom and Gomorrah and the cities around. In Jude verse 7 utakuta hiyo hapo. Even as Sodom and Gomorrah and the cities about them in like manner, giving themselves over to fornication. This one inapeana dhambi yenye walikuwa nayo. Walikuwa na uovu wa fornication, uasherati, ama usinzi, and going after strange flesh. Hiyo going after strange flesh ni kina homosexuality, lesbianism, and all those kind of impurities, sexual immorality, any immoral activity in sex. Praise the name of the Lord. I'm putting it in so many words ili kuelezee, kwa sababu hata kuna wengine wanatumia wanyama, they do such kind of nasty things. All those are impurities, and they were in Sodom and Gomorrah. And therefore, going after strange flesh and set forth for an example, wakafanyika kuwa example kwa vile Mungu alivyoachilia moto kudhihirisha kwamba there is an eternal fire of destroying people, of destroying evil. Unbelief ndio inasababisha mambo kama hayo. In fact, if they could have believed and seen, learned from Lot, the Bible calls him the righteous Lot. Lot ni pamoja na nyumba yake, maybe they could have been saved. But now they were even against and coming for the Lord. That is theophany. Theophany ni kumaanisha malaika huyu anasimamia Kristo. Kristo in the Old Testament always came in the form of an angel, the angel of the Lord. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo they did not even regard the man, the Lord that had visited Lot. They came even to sin with him, wanting to sin him with him. And therefore God was wroth. He was wrathful about them. Na akawamaliza kwa moto. Praise the name of the Lord. Ghadhabu ikakuwa kubwa. Na kwa hivyo wakateketezwa. The Bible says he did not spare in 2 Peter 2 verse 6. He did not spare those even cities around Sodom and Gomorrah. Bwana Yesu asifiwe. Jihadhari na mtu ambaye ako na unbelief. Akikuja kupigwa unaweza pigwa. Toroka. Praise the name of the Lord. Miji iliyokuwa imezingira Sodom na Gomorrah, labda hakukuwa na mambo kama hayo vile, but because they are neighboring, maybe that's why they suffered. The Bible says in Jude that Sodom and Gomorrah and the cities about them, miji iliyokuwa imewazingira. Praise the name of the Lord. And therefore, it is good for us to learn from this. Mungu hukuja kulipisha kisasi kwa wote ambao wasiamini. Na sasa hivi ni vizuri kuwa na imani katika Mungu. Usikose kuwa na imani. Mwaminio, wewe umeamini, umeshakiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Stand by faith. In Hebrews chapter 11 verse 6, the Bible says, for without faith it is impossible to please God. Kwa maana bila imani si rahisi, si vyepesi, ni vigumu. Si rahisi, si vyepesi, ni vigumu kumpendeza Mungu bila imani. Therefore, have faith, believe. Don't kick belief out of you. Let it be with you, be part and parcel of you. Iwe ndani yako kabisa, mpaka watu wakikuona wanakuitanisha na ule mwenye ameamini. Yes, wakuite, wacha wakubandike jina because of how you believe, because of your belief in God, trusting in God completely without failure, because God is a rewarder of those who diligently seek him. Praise the name of the Lord. Because those who have faith in God, wale walio na imani katika Mungu, kile wanachokifanya ni nini? They seek God diligently. Waite kwa maombi, atakuja, atakuwa huko mbele. Kama mnaanza saa 5, ako hapo saa 5 kasoro quarter ama kasoro 20, unamkuta huko saa 5 ameomba. Kama kitu kwa fellowship, unamkuta mbioni barabarani amekimbia apigana na masaa, akijaribu kusema nyina wa kama mbio ni ya wapi? Anasema nitoa kuonana, nini tutaonana, wacha nikimbie, nakimbia hapa fellowship, nitakuja tutaonana, kwa sababu ako mbioni ya kumtafuta Mungu. Mtafute kanisani mapema, ako huko mapema sana, because he wants to seek God. Unbelief inasababisha watu hata wanatupilia, they forsake about their responsibilities.
Unawakuta watu walio na unbelief, they don't care. They don't care what they are doing. They can sin anyhowly. They can talk anyhowly. They can do anything because they don't have belief in God. They don't have diligence kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa na imani na uizidishe, maana bila imani hakuna kumpendeza Mungu. Ni vigumu kumpendeza Mungu, hauwezi kumpendeza Mungu, na Mungu huwalipa thawabu, huwa thawabu wamtafutao kwa bidii. Hebrews 11 verse 6. May the Lord bless you, na Mungu akusaidie ili ya kwamba ufanyike mmoja wa kuwa anahesabiwa mwenye kulipwa ama kupewa thawabu, to be rewarded by God because of belief. Don't have unbelief, don't have disobedience. Sodom and Gomorrah destroyed, and the cities around by fire. That is eternal hell. Angels that fell left their glory, mahali pao, nafasi zao za mbinguni zenye utukufu, wakafungwa minyororo milele kwa sababu ya kufuata na kuleta uovu hapa duniani. Ulimwengu wa Nuhu, watu waovu wote wakamalizwa na vitu vingine vyote vilivyokuwa hai kwa sababu ya unbelief na kwa sababu ya kuwa na kitu kinaitwa kumtomtegemea Mungu ama kutokuwa na haki na utakatifu. Praise the name of the Lord, because unbelief has all to do with unholiness and righteousness. Kisha yule ambaye aliitwa nani? Wale wengine waliitwa nani? Tuna Israelites. Walitoka Misri, hata kama walikuwa the nation of God, they were simply finished in the wilderness because of unbelief. Because of unbelief. If you read 1 Corinthians chapter 10 verse 1 through maybe 7, utapata hiyo maneno, ama verse 5 hivyo kuendelea, utapata hiyo maneno. Israelites, they were destroyed. And God bless you because you are not to be destroyed. Wewe si wa kumalizwa, wewe ni wa kuishi milele, na Mungu anapendezwa na wewe, akae na wewe milele, akuite mtu wangu, nawe umuite Mungu wako katika jina la Yesu Kristo. Kama hujaokoka, you have that opportunity ya kumfanya Mungu kuwa Bwana wako na wa kumtumainia. Sema, Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi na makosa, na kuanzia leo naomba uniokoe, na mimi ni mwanao, nitakufuata milele. Katika jina la Yesu nimeokoka. Amen. You have been born again now. Live righteous life, holy life, and God shall bless you. Shalom. Let's meet next time, and God do you good.